Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Fanikisha kwa kiasi kikubwa kuwavutia mashabiki na wanachama wao kujitokeza kwa wingi katika matamasha yao weekend iliyopita. Bado baadhi yao wameshindwa kukidhi mahitaji ya maandalizi ya shughuli hiyo, hususan moja kwa moja akionekana kuwakosoa zaidi klabu ya soka ya Yanga. Hosea amesema upande wa Yanga swala la kwenda na ratiba ilikuwa ni changamoto kwa upande wao, na hii ni kwa sababu hawakupangilia kwa uzuri matukio yao, mwisho wa siku wakajikuta wanakwenda nje ya ratiba.
Yeah, nadhani kwa klabu zote mbili zimefanikiwa kwa maana ya kwamba kuwaweka watu wawe na hamu ya kujua kinachofuata mpaka dakika ya mwisho. Wamefanikiwa klabu zote mbili kwa sababu it is very difficult kwa watu kuingia kutoka saa 3, saa 4 asubuhi wakasubiri mpaka saa 1:30, saa 2 bila kuchoka, na watu wako live muda wote mpaka na kwisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba production hiyo, mtu aliyetengeneza hiyo script ya production ya ishu zote mbili, mtu ambaye anajua kudili na psyche za watu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wamefanikiwa, na ukiangalia kwa maana ya kumobilize watu waje viwanjani, wamefanikiwa sana. Siku zote mbili viwanja vimejaa, which is very good. Lakini pia
Lakini Angetile, kwenye eneo la kwa mfano kwa upande wa Young Africans, eneo hilo ambalo unalizungumza, yes, kuwaleta mashabiki sawa. Kuna baadhi ya maeneo ni kama watu wanakosoa namna ambavyo ma MC na nini kwenye floor ya kutambulisha wageni na vitu kama hivyo, na hata performance ni kama zimechukua muda mrefu sana kuliko labda matamasha yanayofanyika kwa ulimwengu wa dunia tunaofahamu wa soka.
nadhani kwa Yanga walichokosea ni kwamba zile shughuli za mwisho za kabla ya mechi zilichukua muda mrefu zaidi, kwa sababu you have the whole day. Vitu vingine ungeweza kuvifanya mapema mpaka time kabla ya mechi wawe wako organized kama zilivyo shughuli nyingine, fainali, uzinduzi wa kombe la dunia, fainali Olympic, uzinduzi na nini. You have the whole day ya kufanya hicho kitu. Unatenga muda kwa ajili ya ishu ile kubwa bila kuwa na mwingiliano, lakini unaona ilivyofika jioni, watu na wale ambao wanakuja kuperform na wenyewe wanachukua muda mwingi. MCs unaona yuko anayetambulisha, yuko mwingine naye wakati anatambulisha huyu mwingine anamtambulisha kiongozi, you see. Kwa hiyo walikuwa hawajajipanga sana. Yanga jana hawakuwa wamejipanga vizuri, hata ile protocol kwamba tunaanza na viongozi wa serikali, tunakuja viongozi wa klabu, tunakuja nini na nini, hawakuwa hivyo. Walikuwa wanatambulisha yoyote anayekuja kichwani. Hata ile unaona kuwakumbuka wale ambao wametoka ni shughuli ambayo inatakiwa ifanyike wakati mwanzoni mwa shughuli ile. Shughuli rasmi inavyoanza mnasimama, kwa sababu waliokufa sio Manji na Madeja peke yake. Kuna wanachama wengi wa Yanga wamekufa, hata wachezaji wa zamani na nini. So una reserve ule muda kabla ya tukio kuanza rasmi, ndio unafanya hizo shughuli. So unaona kabisa na hawakuwa wamejiandaa vizuri. That's why they took a lot of time, na baada ya matokeo yake mechi ikachelewa kuanza. Kwa hiyo that means kwenye event management hawa MC au producer wa hiyo shughuli ya jana hakuwa anauelewa hivyo vitu, ama kama aliandaa lakini hakuwa yuko strict kwenye time, kwa sababu hicho kitu, mfano mkubwa wa shughuli kama hizo ni ibada ya kumwaga Michael Jackson ambayo haina hata MC, lakini kila kitu kimekwenda on time. Kwa hiyo wamefanikiwa kwa maana ya kuhamasisha watu, lakini uendeshaji wa shughuli yenyewe ulihitaji weledi zaidi.
Juzi, I mean weekend iliyopita, Angetile Hosea, tumemshuhudia Shaffih Dauda akiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kupitia platform zake za kidigitali alituonyesha ama alituthibitishia kwamba wapenzi wa soka nchini Kongo wanafuatilia matukio ya soka ya kimpira hapa nchini Tanzania. Je, ni muda sahihi kwa sasa kuziona klabu zetu kupitia idara za masoko na wa mipango wakachukua opportunity kutengeneza demand ya matamasha yao yakafanyika kwenye mataifa ambayo kuna uwezekano wakafanya biashara?
Ni swala pia la kufanya research kwamba okay, watu wameenda kwenye vibanda umiza, wameangalia hiyo mechi, lakini turn up ya viwanjani itakuwaje mwaka huu? Shirikisho la soka la kimataifa FIFA lilipitisha ile kanuni Inaruhusu mechi zichezwe nje, mechi za ligi moja zichezwe nje, ni baada ya wale jamaa wa Marekani washtaki FIFA kutokana na ishu ya nadhani Barcelona na Real Madrid. Kwa hiyo mkutano wa mwisho wa juzi uliopita wa FIFA umepitisha kwamba mechi za local league zinaweza zikafanyika nje kwa sababu ya masuala ya kibiashara, lakini hiyo kwa sababu Wamarekani wako very serious kwenye marketing, wako very serious kwenye uandaaji wa shughuli kama hizi. Na sisi sasa sio tu kwa sababu watu waliangalia hiyo mechi Congo, we need to do a research tujue ni kwa kiasi gani klabu zetu zinavuta mashabiki nje ya nchi na ni kiasi gani mashabiki wa huko nje wana utamaduni wa kwenda viwanjani. Unaona, kwa sababu Yanga na Simba ni maarufu East Africa, Kenya, Uganda, lakini Kenya utamaduni wa kwenda viwanjani umepungua sana sana baada ya AFC Leopards na Gor Mahia kupoteza yale makali yake. Lakini pia Uganda utamaduni ule umeshuka. Nilienda kuangalia mechi ya mwisho ya Uganda ya ligi kuu, haikuchezwa na Mbole kule Mandela wala na Kivubu pale, ilienda kuchezwa uwanja wa KCC ambao hauna ukuta, na hiyo ni mechi muhimu ya mwisho na watu hawajajaa. Kwa hiyo utamaduni ule haupo. Kwa hiyo cha msingi kwa watu wa marketing, watu wa commercial ni kuhakikisha kwamba katika maeneo yale wanatengeneza soko la merchandise na TV na nini kwa mashabiki wa Yanga na Simba, so that ikifikia watu wamezipenda sana you can nani, kwa sababu hiyo ni hatua kwa hatua.
Okay, ni aliyewahi kuwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Angetile Hosea Edgar Kibwana akishia nasi kwa kile ambacho amekifuatilia weekend iliyopita kunako matamasha ya Club Kongwe hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga ambazo zimeonekana kupushi pia ligi yetu katika ubora. Unaona ligi yetu iko nafasi ya 6 hivi sasa. Tafsiri yake kwa kufanya kwao vizuri kunaendelea kutengeneza ushawishi mkubwa na kuonekana kwamba kuna watu wanaweza kufikiria pengine matamasha yake yakaweza kufanyika nje ya Tanzania. Ni swala la ku create demand, lakini pia akigusia swala la utaratibu wa kuendesha haya matamasha, akikosoa kwa upande wa Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Jana kidogo tamasha kama watu kama wamenogewa wenyewe baada ya kufuata utaratibu waratibu waliokuwa unasema.
Ni wazo zuri na kila wazo wanasema kunaga wazo baya, tegemea tuna anayelipokea na wewe unalitoa wazo unalitoa katika wakati gani. Ni wazo zuri kwa maana ya kutanua wigo, naangalia kwa maana kutangaza timu kwa kiasi kikubwa, lakini vivyo hivyo kutanua wigo katika masuala ya mapato na kuzipeleka hizi club katika kutambulika zaidi.
Yep.
So wazo baya kwa maana ya toa tamasha hapa unalipeleka nje, lakini ni mapema sana kwangu, mapema mno, kwa sababu kama Yanga wamefanya tamasha la 6 jana, Simba la 14 siku 15, bado klabu nyingine kama Mashujaa wanaenda kufanya tamasha la kwanza, Pamba la kwanza, Fountain Gate na wana tamasha mwishoni mwa juma hili.
Yeah.
Kwa hiyo bado ni mapema sana. Na kwa nini nasema bado ni mapema? Nasema bado ni mapema kwa sababu klabu hizi zenyewe hizi Simba na Yanga zinapambana mno kupata wanachama wapya hai.
Yeah.
Mtiti.
Yaani huko wana mtiti.
Huko wenyewe mtiti.
Huko wenyewe mtiti huko. Yaani ondoa tu swala la tamasha, watu wamejaa kwa siku moja.
Yeah.
Klabu hizi zina struggle mno kupata wanachama hai ambao watakuwa wanalipa ada za wanachama kila mwaka.
Kila mwaka.
Na ndio maana umeona Yanga wanajipambanua, Simba mradi wao ule wanachama ushakufa, walikuwa mtangaza
Yeah.
Hivi haupo?
upo ushakufa ule.
Wa kuhudumu wanachama wapi?
Sio wanamtafuta mkurugenzi wa wanachama, nafasi ambayo ametangaza mwezi uliopita mpaka leo hajatangaza.
Mpaka leo kimya.
Mpaka leo kili. Sasa kama viongozi hawaeleweki huko, viongozi wenyewe bado wanajipanga huko juu.
Bwana.
Alafu unaona kama siku kama jana ambayo jana juzi ambazo kulikuwa kuna mahudhurio makubwa ya mashabiki.
Yes.
Unasikia klabu inasema tukitoka hapa tukajiandikishe, tukajisajili kama mashabiki. Yaani hakukuwa hata na ile activities kwamba mtu alikuja hapa ambaye anataka kuwa shabiki kwa njia ya electronic apate huduma.
Na ya electronic. Na juzi nafikiri alikuwa ni Dickson Masanja alikuwa Temeke wakati Ali Shaban Kamwe Akifanya usafi na wanachama na mashabiki. Nikamuuliza kwamba kuna namna ambavyo klabu ya Yanga inatumia nyakati hizi ambazo ni rahisi kukutana na mashabiki wao kuwa convert ama kuendesha zoezi katika maeneo ambayo wanakwenda kufanya ama kutoa hizi huduma, kurejesha huduma kwa jamii. Jibu lilikuwa ni hapana.